Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil munazzahi an makanin wa an awsafil ajsam, almutaali an idrakihi al-uqul wal awham, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala jami'i ikhwanihi al-anbiya'i wal mursalin wa ali kullin wa sahbi kullin at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Allahumma ya dhal ma'ruf alladhi la yanqati'u abadan wa la yuhsihi ghayruk, farrij 'anna ma ahammana ya rabbal alamin. Allahumma waj'al nawayana khalisatan liwajhikal karim. Allahumma amin. Ndugu, baada ya kuzungumza kuhusiana na Ahlu Sunna wal Jamaa, ni nani Ahlu Sunna wal Jamaa, tukalichambua hilo, kisha tukaelezea ni nani Ashaira na Maturidiya. Basi leo biidhnillahi taala tutazungumza kuhusiana na al-Imamu Abul-Hasan al-Ash'ariyy, imamu wa Ashaira, miongoni mwa maimamu wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Pia tutazungumzia baadhi ya shubuhati ambazo hurembewa na wale ambao wana itikadi potevu ili tu kutekeleza lengo lao la kuwarudisha Ahlu Sunna wal Jamaa. Al-Imamu Abul-Hasan al-Ash'ariyy ni Abul Hasan Ali ibn Ismail ibn Abi Bishr Ishaq ibn Salim ibn Ismail ibn Abdullah ibn Musa ibn Amir al-Basra Bilal ibn Abi Burda ibn sahibi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Abul-Hasan al-Ash'ariyy radiyallahu anhu, kama ambavyo wametaja wanawazuoni wa karne tatu mpaka hii leo, miongoni mwao ni Al-Hafidh Al-Khatib Al-Baghdadi, miongoni mwao ni Al-Imam Al-Baihaqi, miongoni mwao ni Al-Hafidh Ibn Asakir na wengineo. Wametaja kuhusiana na historia yake na kwamba Al-Imam Abul-Hasan Al-Ash'ariyy amepitia mapito mawili. Kwanza alikuwa kwenye mapito ya kuwa ni Mu'tazila alipoishi kwa ami yake Abu Ali Al-Jubbai ambaye alikuwa ni kiongozi wa Mu'tazila. Akakulia kwenye itikadi za Mu'tazila kama vile kauli ya kuumbwa maneno ya Mwenyezi Mungu na kutomnasibishia Mwenyezi Mungu sifa ya kuzungumza, na kama vile maneno ya kudai kwamba Mwenyezi Mungu anampa mtu kile ambacho ni maslahi kwake yeye, na kwamba Mwenyezi Mungu ni lazima kwake yeye kufanya hilo, na kwamba mja hujiumbia matendo yake, na miongoni mwa mengi katika ambayo walikuwa wanayasema Mu'tazila, amekuwa juu ya hayo al-Imamu Abul-Hasan al-Ash'ariyy mpaka alipomuota Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika usiku wa kwanza, ya Ali unsuri al-madhahib al-marwiyi anni, ewe Ali, yanusuru mapito manhaji yenye kupokelewa kutoka kwangu mimi. Akachanganyikiwa kutokana na hilo, hakupata uwazi. Akaota siku ya pili mfano wa hilo, na akaota siku ya tatu mfano wa hilo. Akaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allahu yamudduka bimadadin min indihi, Mwenyezi Mungu akunusuru kwa nusra kutoka kwake. Ndipo al-Imamu Abul-Hasan al-Ash'ariyy radiyallahu ta'ala anhu akasimama kwenye jamia, akasimama na kujivua kutokana na kila itikadi, na akasema kwamba yeye anajivua kutokana na itikadi zao kama ilivyo nguo yake, na ilikuwa nguo yake ni nyeupe. Maana yake yuko safi kutokana na itikadi zote za kufuru za Mu'tazila, na ametubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo akaja kwenye mapito sahihi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, na akawa ni mwenye kuyarudi makundi potevu, makundi ya Mushabbiha, Mu'attila kama vile Mu'tazila, Mujassima na wengineo, na akawa yeye ni yule ambaye amezungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunah adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin. Huyu ndiye al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, na haya ndiyo mapito ambayo ameyapitia. Huenda mtu akasema kwamba imamu wenu amepitia katika hali ya kuwa na itikadi mbaya, kuwa na itikadi za kufuru. Huyu maana yake siyo imamu. Huyu hujibiwa kwamba hata imamu wetu Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na imamu wetu Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, na imamu wetu Sayyiduna Uthman ibn Affan, wote walikuwa kwenye kufuru, lakini pamoja na hivyo wamekuwa ni makhalifa baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo mtu akiwa katika upotevu akarudi kutokana na upotevu wake na kuwa katika njia iliyo sawa, kinachozingatiwa ni kile ambacho amekuwa nacho baada ya kutoka kwenye njia ambayo ni mbaya. Na tumezungumza kuhusiana na Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na kwamba njia yake ni sahihi kwenye darsa iliyopita. Lakini wako ambao hutia baadhi ya shubha kuhusiana na Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, husema kwamba Imamu Abul Hasan al-Ash'ari radhiyallahu anhu amepita mapito matatu, ameenda kwenye manhaji tatu. Manhaji ya kwanza ni manhaji ya Mu'tazila, kisha akawa kati na kati baina ya Mu'tazila na Ahlusunna wal Jamaa, ndipo akaja kwenye Ahlusunna wal Jamaa. Na huu ni uongo, na tutalibainisha jambo hilo kwenye nukta tofauti tofauti biidhnillahi taala. Anasema Alhafidhu Subki radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, fahaulai Shafi'iyya walmalikiyya walhanafiyya wa fudalau lhanabila, hawa Shafi'iyya wenye kunasibika na madhhabu ya Imamu Ash-Shafi'i, na hawa Hanafiyya na Malikiyya wenye kunasibika na madhhabu ya Imam Malik na wenye kunasibika na madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, na wabora wa madhhabu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, sio mujassima ambao wamejinasibisha na Imamu Ahmad ibn Hanbal kwa uongo. Wabora wa madhhabu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal fil aqaidi, katika aqida, katika mambo ya aqida, mambo ya tauhidi, yadun wahidatun, ni mkono mmoja. Yadinuna lillahi tabaraka wa taala fi madhhabi Abil Hasan al-Ash'ari, wanajifanyia dini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika mapito ya al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. Kwa hiyo Ashaira ni hao hao Hanafiya, Shafiiya, Malikiya na Hanabila ambao ni fudala katika wao, na hakuna ikhtilafu baina ya Ashaira na Maturidia ambayo hupelekea kutoa kundi moja katika makundi hayo kuepukana na Ahlusunna wal Jamaa. Anasema Abul Mudhaffar Al-Imamu Al-Isfaraini katika kitabu chake At-Tabsir, baada ya kutaja itikadi ambazo wamekubaliana Ahlusunna wal Jamaa, Ash-Shafi'i na Al-Hanafi, maimamu waliokuwepo katika karne tatu na waliokuwepo kabla ya wanawazuoni ambao ni tabi'in na waliokuwepo kabla ya tabi'in ambao ni masahaba. Baada ya kuyataja hayo itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa ambayo wamekubaliana juu yake, akasema waman arada an yatahaqqaqa, na mwenye kutaka kuhakikisha kuthibitisha, alla khilafa baina alfariqaini, kwamba hapana makindano baina ya makundi mawili, falyanzur fima sannafahu al-Imamu Abu Hanifa, basi na atazame katika ambacho amekitunga al-Imamu Abu Hanifa radhiyallahu anhu, kisha akataja vitabu vyake. Mtu arejee kwenye vitabu ambavyo amevitunga Imamu Abu Hanifa kama vile Al-Fiqh al-Akbar na Al-Wasiyya, na ajue kwamba Imamu Abu Mansur al-Maturidi yeye yuko kwenye mapito ya al-Imamu Abu Hanifa, na ikiwa ataangalia kitabu hicho Al-Fiqh al-Akbar na vinginevyo kama vile Al-Fiqh al-Absat na Al-Wasiyya na Al-Alim wal-Mutaallim na Ar-Risala, atakuta kwamba Mapito hayo na aqida hiyo ndiyo aqida ya Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. Kwa hiyo hapana makindano baina ya maimamu hawa wawili, makindano ambayo yanapelekea mmoja katika wao kutoka katika mapito sahihi, mapito ya Ahlusunna wal Jamaa. Na tumesema kwamba tutabainisha kwamba al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari radhiyallahu anhu hakuwa kama wanavyodai mawahabi na wengineo kumnasibishia Imamu Abul Hasan al-Ash'ari uongo ili kutetea mapito yao, mapito maovu katika kumnasibishia Mwenyezi Mungu viungo na mfano wa hivyo. Miongoni mwa nukta zinazojulisha juu ya kwamba wao ni waongo ni kuwa kuanzia karne ya 5 maimamu wingi kama vile Abi Nuaim al-Asbahani na Al-Hafidh Abu Bakr al-Baihaqi na Al-Hafidh al-Khatib al-Baihaqi na Ibn al-Athir al-Jazari na Al-Hafidh Ibn Asakir rahimahumullahu ta'ala na Ibn Khallikan na wengineo wametaja katika vitabu vyao kuhusiana na Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na kwamba Imamu Abul Hasan al-Ash'ari amepita mapito mawili kama ambavyo tumebainisha. Amepita pito la kwanza la kuwa ni Mu'tazila, kisha akatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa ni Ahlu Sunna wal Jamaa, kuwa ni mwenye kumtakasa Mwenyezi Mungu kumwepushia kiwiliwili, kuwa ni mwenye kumtakasa Mwenyezi Mungu kumwepushia viungo, kuwa ni mwenye kumtakasa Mwenyezi Mungu kumwepushia kila sifa ya kasoro, kuwa yeye ni mwenye kuthibitisha kila ambacho kimekuja katika Qur'ani na kila ambacho kimesihi katika hadithi, na kujivua kutokana na kila mapito miongoni mwa mapito ya Mu'tazila. Hii ni nukta miongoni mwa nukta zinazojulisha juu ya uongo wao hawa ambao wanazusha kuhusiana na Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Miongoni mwa nukta ambazo zinajulisha pia juu ya uongo wa hawa ambao wamemnasibisha Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na ambayo wameyataka na kusema kwamba Imamu Abul Hasan al-Ash'ari amepita mapito matatu. Miongoni mwa nukta hizo zinazojulisha juu ya uongo wao ni kuwa Ibn Taymiyyah, shekhe wao, yeye peke yake alipwekeka katika kudai kwamba imamu wetu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala yeye alirejea akaacha mapito yake na akaingia kwenye mapito ya Hanabila tu Baghdad. Na hili neno Hanabila tu Baghdad lilikuwa linatumika kwa mujassima ambao wanadai kwamba Mwenyezi Mungu ana kiwiliwili na viungo na wanamfananiza Mwenyezi Mungu na wengineo, wala hawajamsaidia katika madai hayo isipokuwa wafuasi wake baada yake. Haya ni miongoni mwa yanayojulisha juu ya uongo wa kauli yao. Sivyo, lau ingelikuwa ni kweli wangelisema kabla yake wanawazuoni wengine juu ya jambo hilo. Na miongoni mwa ambamo amejichukulia dalili Ibn Taymiyyah kutegemea mapito yake ambayo sio sahihi ni kutegemea nuskha yenye kuenea kitabu kiitwacho Al-Ibana. Na kitabu Al-Ibana ni kitabu ambacho kimezagaa na kimenasibishwa kwa Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. Na naam, al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari ametunga kitabu kwa jina la Al-Ibana, lakini sio kwa madhumuni ambayo imo ndani ya kitabu, kwa sababu kitabu hichi kimetiwa mikono na kuingizwa ndani yake mengi katika kumfananisha Mwenyezi Mungu na viumbe na mengi katika kumnasibishia Mwenyezi Mungu kiwiliwili. Na ndiyo maana ukawaona kuta hata baina ya nuskha 10 za kitabu hichi ambazo zimo madukani utakuta zinatofautiana kwa chapa. Na alhamdulillah, jambo hili liko wazi. Utakuta hata ambao wanategemea kitabu hichi kunasibisha wanaoyanasibisha ili kumtia kwenye itikadi zao Imamu Abul Hasan al-Ash'ari hawana sanadi ya kitabu hichi. Hata mmoja katika wao unakuta hana sanadi ya kitabu hichi. Hili linajulisha juu ya kwamba ni uongo juu ya kile ambacho anakidai. Na chapa zote zinazochapishwa unakuta hakuna hata chapa moja ambayo imechapishwa pamoja na kuweka nuskha ambayo ni makhtutu ya Imamu Abul Hasan al-Ash'ari au mwanafunzi wake. Hili linajulisha juu ya uongo. Na ni maarufu kwamba elimu hupokelewa kwa sanadi. Hanasibishwi mtu na kitu isipokuwa ikiwa kuna sanadi inayojulisha juu ya kwamba hichi kitu kinatoka kwake. Hasimulii mtu kwamba mimi Nimepata habari kuhusiana na fulani, akasahihishwa juu ya hilo, isipokuwa ikiwa pana baina yake na yule mtu watu wa kati na kati, au ikiwa amesikia moja kwa moja kutoka kwake. Vipi mnamnasibishia Imamu Abul Hasan al-Ash'ari maneno munayomnasibishia, ilhali hamuna sanadi mpaka kwake yeye, wala hamujasoma kwake yeye? Munatakiwa murudi kwa wale ambao wana sanadi mpaka kwake yeye Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. Sisi walillahi alhamdu tumepokea miongoni mwa vitabu vyake, miongoni mwavyo ni Istihsanul Khawd fi ilmi al-Kalam, pamoja na sanadi yenye kuungana kutoka kwetu mpaka kwa Imamu Abul Hasan al-Ash'ari. Pia tumepokea vitabu vingine kama vile vitabu vya wanafunzi wake, na miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu hichi kiitwacho Risalatul Mu'taqad, utunzi wa al-Imamu al-Arif al-Muhaddith al-Mutakallim Abu Abdullah Muhammad ibn Khafif al-Shirazi, ambaye amezaliwa mwaka 276 na amefeshwa mwaka 371. Na huyu ni miongoni mwa wanafunzi wa Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, na kitabu chake hichi ndani yake anaelezea itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa na anaelezea kile ambacho sisi tumethibiti nacho. Hili la kwamba wanafunzi wa Imamu Abul Hasan al-Ash'ari wamethibiti kwenye itikadi ambayo sisi tunayo, inajulisha juu ya uongo wa hichi ambacho wanamnasibisha nacho hawa ambao ni wenye kumnasibishia Mwenyezi Mungu kiwiliwili na viungo. Miongoni mwa ambayo wanayategemea mujassima mushabbiha katika madai yao ni maneno ya Ibn Kathir na Adh-Dhahabi kwamba Imamu Abul Hasan al-Ash'ari radhiyallahu anhu amepitia mapito ya i'tizal kuwa ni Mu'tazila, kisha akapitia mapito ya ithbatu sifat wa ta'wilul khabari, kisha akapitia mapito ya ithbatul khabari. Na hili linajulisha juu ya kwamba Adh-Dhahabi na Ibn Kathir hawajamtia kasoro Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, kwa sababu hakuna tofauti isipokuwa ndogo baina ya ta'wil na ithbatul khabari, baina ya ta'wilul khabari na ithbatul khabari. Ni ipi tofauti hii? Mbele ya Ahlusunna wal Jamaa huita ta'wil na at-tafwid, husema ta'wilu tafsili na at-ta'wilu al-ijmali. At-ta'wilu tafsili ni ipi? At-ta'wilu tafsili ni kuichukua notsi ukaitafsiri kwa maana miongoni mwa maana zenye kulingana na Mwenyezi Mungu, kama vile kusema tabarakalladhi biyadihi almulku, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye kwenye utawala wake kuna ufalme. Na kama vile kusema arrahmanu ala al-arshi stawa, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma arshi ameiteza nguvu, au Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma arshi ameitawala, au Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ni mwenye kuwa juu ya arshi, ujuu wa cheo na utukufu. Hizi ni miongoni mwa tawili, na hii tawili inaitwa at-tawilu tafsili, kumkanushia Mwenyezi Mungu kiungo, kumkanushia Mwenyezi Mungu sehemu, na kuitafsiri aya au hadithi kwa maana miongoni mwa maana zinazolingana na Mwenyezi Mungu. Na maana zinazolingana na Mwenyezi Mungu ni zile ambazo zimepokewa katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zimepokewa katika notisi ya Qur'ani au zimepokewa katika notisi zenye kusihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Hii ni at-ta'wilu tafsili. Tawili ya pili huitwa at-ta'wil at-tafwid, at-ta'wilu al-ijmali. Hii inaitwa kwa ufupi at-tafwid. Tawili ya ujumla. Tawili ya ujumla inakuwa vipi? Tawili ya ujumla ni kuichukua notisi na kuiamini kama wale wa kwanza, lakini kumkanushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano bila kumsifu kwa kiungo wala mahala, lakini kutoainisha maana yoyote katika maana za aya. Kwa hiyo aya hiyo kuipita na kusema Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua makusudio ya aya hii, bila kuainisha kwamba aya hii maana yake ni fulani, sio kwa Kiswahili wala kwa Kiarabu wala kwa maana nyingine, kupita moja kwa moja kama ilivyo kwenye notisi, kama ambavyo imetajwa aya au kama ambavyo imetajwa hadithi, bila ya kuitafsiri, sio kama wanavyofanya wengine, wanapita aya wanaitafsiri kwa tafsiri wanayoitaka, halafu wanasema Allahu a'lam bimuradi dhalik. Hii siyo tawili ya pili ambayo wanaita at-tafwid, ambayo wanasema ni at-ta'wil al-ijmali. Hii siyo makusudio. Tawili hii ya pili ni kumkanushia Mwenyezi Mungu mfano, kumkanushia viungo, kumkanushia mahala, kumkanushia kila sifa ya kasoro, lakini bila kutafsiri kwa kuainisha maana fulani miongoni mwa maana ambazo zinalingana na Mwenyezi Mungu, na kusema tu kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajua makusudio ya aya hii au hadithi hii. Na hii siyo kasoro, kwa sababu mapito yote mawili haya ni mapito ya Ahlusunna wal Jamaa. Kwa hiyo siyo kasoro, na hili ni sahihi. Naam, Al-Imamu Abul-Hassan Al-ASH'ARIYY amepita mapito ya Mu'tazila, kisha akapitia mapito ya Ahlusunna wal Jamaa, na mapito ya Ahlusunna wal Jamaa yamegawika sehemu mbili. Wengineo hupita mapito ya at-ta'wilu tafsili, na wengineo hupita mapito ya at-ta'wilu al-ijmali, na zote hizi huitwa tawili. Ama kile ambacho wanadai mawahabi kwa namna ambavyo wanataka wao kudai na kulazimisha kwamba Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari alikuwa anazipita nafsi na kuzitafsiri kwa maana ya viungo na mfano wa hivyo, hili halijathibiti kwa hata mmoja katika wanafunzi wa Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari wala kwake yeye, bali imethibiti yeye kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwepushia hayo. Kwa hiyo ambalo linabainikwa kutokana na maneno ya wanawazuoni na kutokana na wanafunzi wa Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari ni kwamba mapito yao ni mapito ya kutawili moja kwa moja au kutawili kwa maana ya kutoitafsiri aya kwa maana ambayo hailingani na Mwenyezi Mungu, bali kumkanushia Mwenyezi Mungu maana ambayo halingani nayo, na kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajua makusudio ya aya hiyo, na kuitakidi kwamba yeye hasifiwi kwa sifa yoyote katika sifa ambazo hazilingani na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ambao ni wenye kunasibisha madai na wenye kutoa shubha dhidi ya Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari, miongoni mwa nukta ambazo zinajulisha juu ya kwamba wao ni waongo ni kule kuzungumza kwao kuhusiana na Al-Hafidh Ibn Asakir rahimahullahu ta'ala na kumtia dosari mwanawazuoni huyu ambaye ametunga kitabu kiitwacho Tarikh Dimashq ambacho kina mijeledi 80 au zaidi. Wanamtia dosari mwanawazuoni huyu Al-Hafidh Ibn Asakir ambaye ni katika wanawazuoni waliyemtetea Al-Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Na mwanawazuoni huyu Al-Hafidh Ibn Asakir amekitaja kitabu hichi Al-Ibana, amekitaja kitabu hichi na akakinasibisha kwa Al-Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari radhiyallahu anhu, na akasema waman waqafa ala kitabihi almusamma bil-Ibana arafa mawdi'ahu min al-ilmi wad-diyana, mwenye kusita juu ya kitabu chake Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari chenye kuitwa Al-Ibana hujua mahala pake kuna kwa elimu na udini, yani hujua kwamba Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari ni mwanazuoni mkubwa. Lau ingelikuwa hawa mawahabi na wengineo ambayo wanayadai kuhusiana na Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari na ambayo wanayataja kutoka kwenye kitabu kiitwacho Al-Ibana kilichopo madukani, lau ingelikuwa ni ya kweli na kweli yamethibiti kwa Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari, na lau ingelikuwa hii nuskha ni sahihi haijachomekewa maneno, wasingelimtukana, wasingelimtia kasoro Al-Hafidh Ibn Asakir. Lakini kumtia kwao kasoro Al-Hafidh Ibn Asakir ilhali amekisifu kitabu cha Al-Ibana kwa maneno tuliyoyataja ni dalili juu ya kwamba Al-Hafidh Ibn Asakir ambaye ana sanadi yenye kuungana mpaka kwa Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari, kitabu cha Al-Ibana alichokizungumzia ni tofauti na kitabu cha Al-Ibana ambacho kipo mikononi mwa mawahabi na wengineo, ambacho ni chenye kuenea na kimetiwa mikono kunasibishiwa Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari mambo ambayo hakuwa nayo. Na miongoni mwa mambo ambayo yanajulisha juu Juu ya kwamba haya madai siyo ya kweli ambayo wanayadai hawa mawahabi na wengineo, ni kwamba hakuna hata mwanazuoni mmoja ambaye ametaja kwamba al-Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari alikanusha tawili. Hakuna hata mwanazuoni mmoja ambaye ametaja jambo hilo, sio wanafunzi wake, sio Adh-Dhahabi wala sio Ibn Kathir. Hakuna hata mmoja atakayetaja kwamba eti al-Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari alikanusha tawili kwa kuchukua maneno ya wanazuoni hawa ambao ni wanafunzi wake na hata Ibn Kathir na Adh-Dhahabi ambao hawa wawili ni vipenzi vyao. Bali wao wamethibitisha kwamba Imamu Abul-Hasan al-Ash'ari alikuwa anapita mapito yanaitwa at-ta'wilu tafsili, kisha akapita mapito ambayo yanaitwa at-ta'wilu al-ijmali, kama ambavyo amefanya al-Imamu al-Junaid kama ambavyo amefanya al-Imamu al-Junaid na alivyotunga kitabu chake cha mwisho akalielezea jambo hilo. Na hivyo hivyo Abul Hasan al-Ash'ari vitabu vyake vya mwisho alipita mapito haya yanaitwa at-ta'wilu al-ijmali, bila ya kuainisha maana fulani ya aya. Na wanawazuoni wote wa Ahlusunna wal Jamaa hawapiti mapito ya uwazi. Tufahamishe ni yepi mapito ya uwazi? Ni nini maana ya kusema kwamba mimi sitawili? Ni nini kinyume cha tawili? Kinyume cha tawili ni kuchukua kwa dhahir. Nini dhahir? Adh-dhahir huwa awwalu mutabadirin ila dhihni, ni cha mwanzo chenye kukimbilia kwenye moyo. Pakitajwa maana fulani, ile maana ya kwanza ambayo inakimbilia kwenye moyo, hii ndiyo inaitwa adh-dhahir, yenye kukimbilia mwanzo kwenye moyo. Sio maana ikiwa ndiyo ya kwanza kukimbilia kwenye moyo, neno hilo litakuwa lina maana moja. Hapana, neno hilo pengine lina maana zaidi ya moja, lakini maana iliyokuja kwa haraka ambayo pengine inatumiwa sana ni maana fulani. Sio ikiwa maana fulani inatumika sana kwenye lugha, ikiwa maana fulani ni ya wazi likitamkwa neno, ndiyo maana yake, maana hiyo anasibishiwe nayo Mwenyezi Mungu, hata kama Mwenyezi Mungu hasifiki kwa sifa hiyo, hata kama Mwenyezi Mungu hasifiki na hilo. Hapana, ikiwa hilo Mwenyezi Mungu hasifiki nalo, tunamkanusha nalo, na hili ndilo tunaloliita at-ta'wil, kuichukua aya au hadithi kinyume na uwazi wake, kinyume na maana ambayo imekuja mwanzo, kuichukua kwa maana nyingine ambayo ni maana ya neno, lakini siyo maana ambayo inatumika zaidi. Lakini hiyo maana ambayo tunachukua ni maana ambayo ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo maana ya tawili. Ama dhahir ni kuchukua kwa uwazi, yani ikiwa neno limekuja na linatumika sana kwa maana ya kiungo, linatafsiriwa kwa maana ya kiungo, kwa sababu ndiyo maana inayotumika sana. Kama vile neno yadi. Neno yadi tafsiri iliyoenea ambayo ni maarufu ni kwamba maana yake ni mkono. Neno ain, tafsiri ambayo imeenea ni maarufu ni jicho, lakini sio maana yake kwamba neno yadi lina maana moja tu. Neno yadi lina maana nyingi, miongoni mwa maana zake ni neema. Neno yadi lina maana nyingi, miongoni mwa maana zake ni utawala. Na neno aini pia lina maana nyingi. Miongoni mwa ambayo hujulisha juu ya kwamba neno alyadi lina zaidi ya maana moja ni kauli Almutanabbi kuwarudi hawa ambao walikuwa wanaitakidi kwamba mwangaza unaumba kheri na kiza kinaumba shari. Akasema, wa kam hasala indi min yadi tukhbiru anna almanawiyata takdhibu, mangapi yamepatikana kwangu mimi kunako neema. Akatumia neno yadi, lakini kwa maana ya neema, sio kunako mkono, kunako neema ambayo huelezea kwamba almanawiya, ambao wanadai kwamba mwangaza unaumba kheri na kiza kinaumba shari, huelezea kwamba almanawiya wanasema uongo, kwa vile mimi nimepata neema nyingi katika wakati wa kiza. Hii inajulisha kwamba kiza sio chenye kuumba shari, muumbaji wa kheri na shari ni Mwenyezi Mungu. Na sehemu nyingine ambazo zinajulisha kwamba neno yadi huja kwa maana nyingine isiyokuwa maana ya kiungo, kama vile ilivyokuja kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wadhkur abdana Dauda dhal aid, mtaje mja wetu Daud dhal aid. Ni wingi wa neno yad. Hakuna hata mmoja ambaye anatafsiri Daud mwenye mikono mingi. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba maneno hayatafsiriwi tu kwa maana ambayo ni ya dhahir, inatafsiriwa aya au hadithi kwa maana ambayo inalingana na sehemu. Kama hapa ilivyo, haitafsiriwi kwa maana ya viungo, na huyu ni kiumbe. Kwa nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mnatafsiri kwa maana za viungo? Wadhkur abdana Dauda dhal aid dhal quwwa, mwenye nguvu, inatafsiriwa hivyo hivyo, sio kwa maana ya viungo. Kwa Mwenyezi Mungu pia al-aid au al-yad inategemea na mahala neno hilo lilipo, hutafsiriwa ama kwa maana ya utawala ama kwa maana ya uwezo na maana nyingine katika maana zenye kulingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini inatakiwa usitafsiri isipokuwa baada ya kupokea. Namalizia maneno yangu kwa kauli ya Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa ardah, ambayo amepokea Al-Hafidh Ibn al-Muallim al-Qurashi kwenye kitabu chake Najmul Muhtadi wa Rajmul Mu'tadi, sayarji'u qaumun min hadhihi al-ummati, watarejea watu fulani kunako ummati huu, inda iqtirabi saa, zama za kukaribia kiyama, kufara, kuwa ni makafiri. Qala rajulun kufruhum bimadha abil inkari au bil ihdath, akasema mtu fulani ukafiri wao ni kwa kitu gani? Kwa jambo gani? Hivi ni kwa kupinga au kwa kuzusha? Qal bal bil inkari yunkiruna khaliqahum, akasema kwamba bali ukafiri wao ni kwa kupinga, watamkanusha muumba wao, hawatosema moja kwa moja hayupo, bali watasema maneno ambayo mapelekeo yake ni kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Fayasifunahu biljismi wal a'dha, watamsifu Mwenyezi Mungu kwa kiwiliwili na viungo. Kwa hiyo hawa ambao wanamsifia Mwenyezi Mungu kwa sifa za viwiliwili na kudai Mwenyezi Mungu ana mwili na kwamba eti Mwenyezi Mungu ana viungo, mujue kwamba hawa wanakupelekeni kwa halasiko. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema katika hadithi ambayo amepokea al-Imamu Muslim kwenye sahihi yake, na hadithi ni sahihi, kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama tala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alisoma mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama akataja aya, huwa alladhi anzala alayka alkitab. Simo kwenye kuibainisha kwa vile sio mahala pake. Amesema Mama Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alisoma aya hii, kisha akasema fa idha raaitum alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, mukiwaona hawa ambao wanafuata chenye kutatiza kunako kitabu, yani kunako Qur'ani, mukiwaona ambao wanafuata ya mutashabihati, tabarakalladhi biyadihi almulku arrahmanu ala alarshi istawa aamintum man fi samaa bal yadahu mabsutatani wa yabqa wajhu rabbika, na aya nyingine katika aya mutashabihati, na wanatafsiri kwa uwazi wake kumnasibishia Mwenyezi Mungu mwili, kumnasibishia sehemu, kumnasibishia viungo na mfano wa hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema faulaika alladhina sammahumullahu, basi mjue kwamba hao ndio ambao amewataja Mwenyezi Mungu kwenye ile aya Suratu Al-Imran pale aliposema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama ambao muna ndani ya nyoyo zao kupondoka, kutotaka kuifuata haki, fayattabi'una ma tashabaha minhu, basi hufuata aya zenye kutatiza, aya mutashabihati kunako Qur'ani, aya ambazo zina zaidi ya maana moja, aya ambazo makusudio yake hayako wazi, ibtighaa alfitna, kwa lengo la kuanzisha fitna, wa bitighaa ta'wili, na kuanzisha ta'wili yenye kulingana na itikadi yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia fahdharuhum, basi jihadharini nao watu hawa ambao wanafuata aya mutashabihati na kuzitafsiri aya hizo kwa uwazi wake, ili kumnasibishia Mwenyezi Mungu kiwiliwili, kumnasibishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viungo na sifa za kasoro. Na anasema kwa kukamilisha maneno yangu Al-Imamu Ahmad Ar-Rifai radhiyallahu ta'ala anhu kwenye kitabu chake Al-Burhanul Muayyad, Sunu aqaidakum min atamassuki bidhahiri ma tashabaha min alkitabi wassunna, zihifadhini itikadi zenu, muziepushe na kushikamana na chenye kuwa wazi kunako Qur'ani na hadithi. Fa inna dhalika min usuli lkufr, kwani hakika hilo ni miongoni mwa misingi ya kufru, yani jambo hilo limewaingiza wengi katika kufru. Allahumma ahyina ala aqidati ahli sunnati wal jamaa wa amitna alaiha wahshurna alaiha. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
وأن أكون عالما، فالعلم ميراث النبي.